Anaweza kaua mtu, 'cause kama alikata brother yake na panga, hivyo ndo niliambiwa na dadangu, akakaa cell for 8 months. So this guy is not is hayuko stable kabisa in his mind. Yeah, so that's all.
Swali, naweza uliza swali?
Sure, you can go ahead and ask.
So Don, my name is Judge Ralph Molly Zidadi, and we are here to get justice for both. Umesema kwamba dadako amekuwa akipigwa na you've not taken any action as in kumwambia arudi nyumbani ama mlikuwa mkimwambia arudi nyumbani. I understand sometimes marriage ama relationship especially.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
To the next level because like me always take him back na msamehea juu ya nani because of the baby. My kid anampenda sana, but now penye imefika, my life matters juu ni msee mwenye alikuwa anani threaten ananiua, so he can do that next time. I can't give him another chance because now I'm risking my life, and when I'm dead, who is going to take care of my kid, you know?
Niko na swali moja. Umesema ya kwamba mnaishi kwa flats, kuna caretaker. As far as we are concerned, Wajackoyah ni landlord, waelewa? Babake aliacha mali, bonge la ploti penye all the brothers wanaishi huko na mabibi zao, apart from Churchill. So ni aje sasa unaishi kwa nini? Kwa flat ama hii plot yao ilijengwa ikawa ghorofa? Please chukua mic.
No, this is where I stay personally. This is my house where my dad pays the rent. This is not his home. Uko kwingine penye unasema it's where the wife that you called and the kids stay.
Okay. So the wife anaishi huko kwa plot ya father, huku plot yao. But you, your dad is paying your rent in a flat.
Anakaa huko. Mm-hmm. Yeah.
Okay. Na hiyo flat wanga anakuja huko kuwaona mpaka alale hapo.
Yeah, anakujanga most of sometimes he sleeps here.
Okay. Haya. So right now, if it happens that you separate, you part ways, will you be safe living in the same house? Don't you think he will come back na atakutafuta? Jamani, hebu ongea, chukua tu mic ongee.
I'm actually okay. Mimi
Fungulie. Fungulie.
Fungulia.
Kuja. Kuja.
I'm muted. Wacha niende straight to the point. Sisi straight up hatufai kuwa tuna nini, tunachangisha hiyo do. Mchana wake pia yuko Germany. Sasa mchana mwenye ako Germany, sijui kama ndio mtoto wa huyu mama tulimwongelesha. Huyo mama alituambia in detail, by the way, alituelezea venye tu huyu jamaa alikuanga very violent, hata yeye alichoka. Sasa umenishangaza ukisema ya kwamba anaishi kwa ploti yao, meaning she's still a wife to this man, hajamwacha. Sasa sielewi, na yeye mwenyewe ameniambia kwamba nani Wajackoyah alimpigia simu about hiyo 15K, akaniambia ya kwamba hata yeye alipigia Churchill about the 15,000. Sasa ndio nikashangaa kama we ni ex, kwa nini unashughulika ya kwamba nani Wajackoyah atoke kwa jela? But anyway, Kandi, please chukua mic kwa sababu sisi tuliambiwa I mean, we were kind of tulikuwa tunashangaa kwa nini tumsaidie na familia imejiweza. Hebu chukua mic.
Okay, venye nilikuwa nimesema earlier on, like the family wenyewe pia wamesema like this has become a habit because like they've wameshindanga wakimbail out over the same issue, but he never seems to learn. So they are also fed up.
Comment section, what are you doing? Tunafanya aje basi? Niko na 1,000 nilitumiwa na mtu hapa ya huyo Wajackoyah. And lazima ilikuwa 1000 ndio ilikuwa inani imake 2K. Waelewa? Yenye nilipewa tu ni 1000. 1000 na 60 something bob. Sawa. So, kwa hivyo usiseme yo ilikuwa 2K, hapana. 1K ilikuwa yangu. Sasa in terms so right now tuseme, mimi sisemi ya kwamba tunataka kukusaidia. Watu wa TikTok wanga crazy. Nisiposema watasema, "Oh, Lady J ni mchoyo, bla bla bla." Sasa tuseme umeamua una move, babako ndio sasa atakulipia rent na deposit, si ndio?
Eh, ni yeye ndo atanilipia. He actually yeye ndo he caters for like 90% of my bills. So hata nikileta Wajackoyah, sometimes I get so fed up with him. Anashinda akiniambia he's going to chip in nini nini, but ikifika time anakuja tu na excuses. Like if I tell him let's pay this bill, anasema hapana, tutamalizana naye baadaye. And if he says that, he won't nini do anything. So mi nishazoea hiyo tabia yake. So hata like to go to an extent that he beats me up and then anani threaten
Natakuja nitafute na mi si ati mi namuogopa cause si tuta nini tutamalizana man to man.
But mtu mwenye siwezi nikataka asumbue sana ni dada yangu, cause ameharibu maisha ya dada yangu for the past 3 years. Cause at first mi nilikuwa nimeuliza dada yangu, "What do you see in this man? Ni nini ilifanya ukampenda?" Cause even the age bracket nilikuwa tu na question mingi sana, but mi sikukuwa nataka kuingililia sana juu ni decision ya watu wawili. Saa mi sikukuwa na dadangu ni mtu mkubwa, saa sikukuwa nataka kunini. Mi kaambia, if kama unaona ni msee mpoa, it's okay basi, unaona. So ndo ikakuwa even before that kumekuwa na makesi, dadangu ananipigia, ananiambia amenipiga, sijui nini nini. It's not the first time, unaona, cause babangu alimwambia tu aachane na yeye, tukaambia dadangu achane na yeye, but all in all, najua saa vitu watu wawili wenye wamezoeana, wamekuwa hadi wako na mtoto, hao ndo wanajua maneno yao. Sasa hatukuwa tunataka kuingililia, so hii ilibidi saa mi niingililie as the big brother, unaona. So I just had to do what I had to do, unaona. So that is what really transpired. Yeah, mi siwezi nikataka Wajackoyah like anini, let him learn his lesson, 'cause hadi familia yake wamechoka na yeye. This guy anaweza kaua mtu, 'cause kama alikata brother yake na panga, hivyo ndo niliambiwa na dadangu, akakaa cell for 8 months. So this guy is not is hayuko stable kabisa in his mind. Yeah, so that's all.
Swali, naweza uliza swali?
Sure, you can go ahead and ask.
So Don, my name is Judge Ralph Molly Zidadi, and we are here to get justice for both. Umesema kwamba dadako amekuwa akipigwa na you've not taken any action as in kumwambia arudi nyumbani ama mlikuwa mkimwambia arudi nyumbani. I understand sometimes marriage ama relationship, especially mahali kumehusika watoto, pengine dada yako ataona hata mkiniambia niachane na huyu mtu nitakula wapi, nitakaa wapi and all that stuff, unanipata? So right as of now, huyu dada yako ako wapi?
As of now niko kwa my sister. Tuko naye tu hapa kwa nyumba.
As in kwa sister means mko kwa Wajackoyah, right?
No, huku si kwa Wajackoyah, bro. Wajackoyah does not pay rent here. My dad ndo analipianga dadangu rent hapa.
So kwa ufupi Cindy Kandi ameoa Wajackoyah.
Let's say tu ni come we stay.
Come we stay. So what is gonna happen as a brother, and I tell you, kama mtu ambaye niko na sisters zangu, na mimi kusema ukweli, mimi si mzuri kuliko Wajackoyah, lakini mtu akipiga dada yangu na anaishi kwetu, kitu ya kwanza kuna kitu inaitwa kwa Kifaransa castrate. Tukisonga tukiendaga mbele kwa mbele, tutakesi mbele mbele. You should not allow anybody to insult, to assault your sister no matter what. Unanipata? That is, hiyo inaitagwa kudefend, self defense na kutetea sister yako, maana atakuja kupigwa kichwa aumie kila kitu in the case ya kufanya nini, ya kuchunguza nani, ya ati kuweka ndoa. Wajackoyah vitu zake, kuna vitu zake ziko hapo na wako na kwao pale Shauri Moyo, sijui ni wapi wanakuwa wanaishi. We should have packed those bags, mpeleke kule, tutatoa Wajackoyah. Kumtoa tutamtoa guys, lakini safeguard na secure sister yako. Talk to your dad, mwambie hii imeshindikana. Huyu msichana kama anataka kuona Wajackoyah aende, waende kwa Wajackoyah. Wewe msichana kaa hapo kwa hiyo nyumba, kama ni ya babako analipaga rent. Hiyo ndio hiyo story iko hapa, unaelewa? Mimi nakwambia openly, mwanaume akifika mahali kama wanaume ni kama mimi manake nikishakasirika sijui point of no return, sijui kama huyu ni mwanamke ama ni mwanaume mwenzangu, napiga naua kesi baadaye. So huyu jamaa atakuwa na machungu ya kwamba ametoka, tutamtoa na dada yako amezoea kupigwa, na kuna kitu kibaya kama mwanamke akiwa amezoea kupigwa, anaonaga tu ni kawaida tu, tutakosana, tutaelewana tena, ni kitu ameshajifunza, unaelewa? So the most important thing, toa dada yako kwanza, nini sorry, Wajackoyah atoke, akitoka jela tutamtoa, asikuje kwa hiyo nyumba, mweke kitu inaitwa restraining order. First of all, restraining order, asikuje hapo. Kama dada yako atajipeleka kwa miguu, Aende huko kwa kina Wajackoyah, kwa kina Wajackoyah wako na kwao. Aende akafanya nini? Ajipeleke akauliwe huko. For the time being,
Can I cut you short, please?
Go ahead.
Okay, so bro, umeniambia uko na dada yako, and wewe pia huwezi ukataka dadako afanyiwe whatever my sister pia alifanyiwa.
I will never want that.
You see? So mi kitu huwa napendanga bro, before kesi ikuje ikuwe ni kesi kubwa sana, I really love using a lot of wisdom in how to handle hiyo kesi, unaona? So in this case, nini mbaya? Hello, are you
No, ongea, uko sawa, uko sawa, yeah, uko sawa.
Oh, okay.
Ni venye judge ako na echo, ndio sababu amemutiwa.
Okay. Anyway, so in this case bro, sisi venye tumereiziwa with my parents, venye mi nimeona babangu na mamangu, my late mom, venye walikuwa wanaishi pamoja, not a single day I've ever seen my dad hitting my late mom. Sijawahi ona akipiga mama yangu, unaona? So kuna a lot of things yenye ina happen in this scenario yenye mi I don't understand venye kina Wajackoyah alikuwa raised. That is why ako able kupiga msichana, cause unajua mtu anapiga msichana, kuna a lot of things venye alireiziwa, kuna venye alireiziwa ndo inaweza kuwa ilichangia pia, unaona? Cause sizi ukisema tu unataka kumbail out, I don't understand why unataka kumbail out, cause it's not making any sense. Huyu msee anaweza kaua mtu, cause kama alikuwa na threaten my sister ati ndakuua leo, and the neighbors wa walikuwa namsikia, even mapolisi walikuwa venye tuliingia, alikuwa anaongea akisema hivyo ati leo ndakuua, na unataka kusema unataka kutoa msee kama huyo. It's not making any sense bro. This is my sister, I love her. Unajua hata kama alifanya makosa sizi nikamnini, but ikifika to a point where hadi life yake inakuwa threatened, even mimi nda react bro, unaona? So the good thing is the best thing for us to do right now, acha Wajackoyah learn lesson yake, cause maybe ni kama hajai learn. Unajua nafikirianga maybe dada yangu apendwi na watu wa kwetu, unaona? So me I just had to step up as the big brother, nimnini, nimdefend, unaona? And I just had to do it with a lot of wisdom, cause sikukuwa nataka kufanya with a lot of emotions, cause ningefanya na emotions ingekuwa mi na Wajackoyah tungekuwa ndani sahi, cause tungekuwa tumepigana vibaya, unaona? So right now me I will just suggest acha tu yakae ndani. Hii story yako yenye unasema sijui abailiwe out, me I really don't like it. Siko baya.
Okay, let me take microphone nikueleze, labda hujaelewa vizuri. Nilikuwa nakwambia because 15K ni kidogo, there are people na familia yake. Unajua pia yeye ni brother ya watu, ni baba ya watu wengine tofauti kule, unaelewa? People that tusikuwe na emotions hapa. Kama ni 15K atakuwa bailed out, not necessarily me ama this platform, but again what I wanted to tell you ni kwamba wekeni hizo vitu za Wajackoyah kando. Akikuja achukue, ende mchukue kitu inaitwa restraining order ya kwamba huyo Wajackoyah afai kuonekana hapo since si kwake, ako na kwao kule ambako tunajua, unaelewa? In fact kwa hata tukikuja hapa ilikuwa nafikiria huko kwa Wajackoyah wanaishi kule nyumbani kule tulionyesha kina Nyako. So the first thing, wacheni Wajackoyah atoke hapo kwa hiyo nyumba yenu, aende akakae kule kwao because ako na kwao, alipi rent, hana shughuli na kitu yoyote. Alafu kama msichana atataka kumfuata amfuate huko. The first thing ni security ya huyu msichana wenu. That is what I meant. Unaelewa? Si ati kwamba si tutam bail out and all that stuff. Hatungetaka mtu akae jela, but again, tunataka vipi? Tunataka wewe sasa kwa u take that initiative ya kwamba as a big brother ama small brother, you're protecting your own sister, kiasi ya kwamba hata sister yako ataona ko protected. Protection ni kutoua Wajackoyah hapo kwanza, unanielewa? Ama kama unawezekano, mwambie baba yenu kama ni nyumba ya kukodisha, that is if it's a rental, awahamishe mtoke hiyo nyumba. Unaelewa? That is what I meant. Because hivi tunavyozungumza hivi hapa TikTok, kuna watu wanapendaga mashindano. Utakuta hata sasa hizi kesho asubuhi atabailiwa out. Akibailiwa out atarudi tena kwa hiyo nyumba yenu. That is what I meant. You feel me? Nafikiri umenielewa. Thank you. Chukua microphone.
Okay. I get you.
100%. And it's okay, it's okay akibailiwa out, it's okay, unaona. So the only thing is right now, yes, me I'm looking after my sister, my small sister, 'cause akona mtoi na huyu mtoi is my nephew, unaona. Na mi nataka waishi maisha poa. Makosa ishafanyika, mtoi ashakuja, wako na mtoi, hiyo kitu haitawahi tolewa. Like there's nothing they can do, unaona. Like mtoi yuko ready, like they are connected. Hata tufanye aje, hatuwezi tukanini, unaona, hatuwezi tukasema Jaco si mtoto wa nani, 'cause even hata kama Jaco hata atekwa kwa cell for even 3 years, akitoka bado he will still be the father to the kid, unaona. Na si hatuwezi tukakataa Wajackoyah kuja one mtoto wake, hatuwezi tukakataa as long as if kama atakuwa on his right sense, si hatuna shida, unaona. And another thing is me, 'cause my sister nasikia ako, niko naye hapa kwa nyumba na nisikia me, yes, I've been telling her that she really doesn't love herself. Ni it's just a matter of time, at least aanze kujipenda, aanze kujiprioritize, 'cause I understand hiyo gap yenye mamangu alituacha. Mi aliniacha nikiwa 10 years. At that time my sister was I think around 7 years, I think 7 8 years there. So hatujakuwa na hiyo motherly love, so kumekuwa na hiyo gap pia imemuaffect in a way. But me decided, yes, my mama amekufa, but life has to move on. But I know my sister bado hiyo kitu inakuanga imemshikilia, bado anakuanga naifikirianga sana, unaona. So hiyo ni kitu yenye imekuwa ikimuaffect hadi saa hii, unaona. But hiyo haitafanya like sasa ati so 'cause unajua what I really don't want to hear is that ati tena wamerudiana tena na Wajackoyah, unaona, 'cause the other time yenye alipigwa na Wajackoyah tulikuja tena tukaongea na sister yangu, tukamwambia asinini na yeye tena, kidogo kidogo akarudiana, 'cause unajua si hatujui venye hawa hiyo bond yao venye iko, honestly speaking, unaona. So since ananisikia na niko hapa kwa nyumba yake, mi naweza nikataka yetu ndo amake hiyo decision. Akidecide Wajackoyah akitolewa, wakiamua ni kurudiana, that's up to them, 'cause she's a big woman right now, she's 18 and above. Akidecide wanataka kurudiana, it's okay, unaona. But me as a brother, mi naweza nikapenda sahii dada yangu tu venye ananisikia ajue kujipenda, aweze kujiprioritize sahii juu ako na mtoi mdogo. At least sahii mtu mwenye anakuwa so affected ni mtoto wao. 'Cause unajua huyu mtoi anaweza kakuja kuwe monster hata sa kushinda baba yake, anaweza kukuwa ku even worse kushinda hata Wajackoyah, unaona. Na ndio kitu nilikuwa naambia Wajackoyah, nilikuwa naambia whatever you are doing, ukipiga sister yangu, huyu mtoi anaona ni vitu zenye hata sahau, atakuwa anaona kama babangu alikuwa anapiga mama yangu, it's normal, it's okay for me to beat a woman, unaona. So ndo kitu yenye nilikuwa naambia dada yangu a make up his mind, ajue Wajackoyah akitolewa, if kama atadecide ni kurudiana naye, it's up to her, because she's a grown up woman, anajua what is right and what is wrong, unaona. But me as a brother, mi naye nimeona hapa there's no there's the hii kitu it's not leading anywhere, so waachane tu na Wajackoyah, afocus tu na life, afocus na mtoi wake. Hiyo tu ndo kitu inamatter sahi, because mi napenda dada yangu and I just wish all the best. Na mi sina ubaya na Wajackoyah kabisa, but what he did, we just had to do justice, and justice ilikuwa served vipoa sana. So mi sina ubaya na yeye. If kama hii message itamfikia, mi sina ubaya na Wajackoyah. Mi I just want to see my sister living her life.
Na nikuulize aje, sister ako, nafikiri ako hapa juu, si ndio? Ama mko naye hapo? Ako na kazi, anafanya job? Because sometimes pia kuna ile inaitagwa tu juu ya mtu anaweza kuwa na kana mtu juu you are providing. By any chance, hiyo ni swali unataka unaweza jibu wewe mwenyewe. Hakuna kazi ambayo anaifanya?
Okay, acha jibu.
Go ahead, Kandi.
Kandi, unmute. Unmute, please. Kandi.
Okay, personally for now, hakuna kenye nafanya per se. Nilikuwa najaribu kuuza bajia the other day, but I had to pause hii time yenye waru zilinini, so after that sijarudi. But prior to that I used to be in college. Nikanini, I had to defer because I got pregnant by my son. So for now bado, like there's nothing I can say like I'm doing stably.
Months pregnant right now.
She's not pregnant. She has a kid.
No, I'm not pregnant.
Kate, remain muted, please. Kandi.
Kidogo kidogo. I want to take my ngoja kidogo.
Yeah.
I want to exercise my powers. Kate, you are a teacher and let me teach you now something, okay? Real quick. Okay. Go ahead, guys. Go ahead. Go ahead. Mtu ako na akili guys, aulize swali iko na akili. Thank you. Go ahead, guys.
Kandi, chukua mic. Kandi, Kandi, the mic is yours.
When we When we having so much discussions guys, sitaki mlevi.
Kuna venye
Mimi nilikuwa mlevi guys, and I know how vile nilikuwa na annoy watu, nilikuwa mlevi. So when you are drunk guys, usipande hapa juu mahali tunaleta tuko na kitu ya maana tunaongea. Hata kama wewe ni rafiki yangu, hata kama wewe ni dada yangu, please. Nilikuwa mlevi kuwashinda. So thank you. Kandi, chukua microphone. Thank you.
Yeah, so people are asking, is Wajackoyah providing at all? Because you don't go to work. Because of the pregnancy, you had to defer your college. You recently tried cooking bajias to sell. So the question is, is he providing for his child at all? Is he providing? Sasa hiyo ndio swali.
Okay, kuna time yenye apart from paying the rent and nini, kuna time yenye he chips in, but I can say most of the time my dad is the one who chips in, but yeye akipata, he's not that stingy. Mi najua like he's not stingy. In as much as alinihita nini, I can say something good about him. Siwezi sema ati he's the bad person from A to Z. Kila mtu anakuanga na ubaya na uzuri wake. And the reason why I took him was for the sake of my baby and I loved him genuinely. But you know, sisi wanawake tukipenda we love so hard. And that is why I've been so patient with him, hoping that he'd change. But penye imefika sasa to an extent that my life is at risk, that is when I decided, you know what, this is too much for me. I don't want this for my kid. I was raised without a mom and I don't want my kid to go through the same.
Judge na LJ, can I take the mic one minute?
Yeah, you can, DDM. Chukua mic.
Yeah, nilikuwa nataka kusema huyu mostly DV cases in Kenya huwa ziendangi mbali sana, so mi naweza advise huyu dem if they can get a lawyer because definitely Wajackoyah atatoka, definitely atatoka, watambail out na atatoka. First step wanafaa kuhama, wahame hapo mahali wanaishi na wahamie mbali probably a different place. Kama wanakaa Umoja, maybe waende side za Thika Road, maybe wahame different place. And kama wako na lawyer wanaweza file for emergency protection orders na wanaweza taja wale watu wenye wasiwafikie. Unaona, that can work for them because DV cases in Kenya sana sana huwa ziendi mbali, ziendangi mbali. Kuna kuanga na kuhongana, kuna kuanga na kesi kudrag for years, alafu baadaye baadaye watu wakikuja kukubaliana, si kama majuu pali state inachukua kesi. Kenya mkisameana na huko nyuma kesi inakansoliwa. So the best thing wa file for emergency protection order kwa sababu waezi ngojea ati kesi ianze ndio wa file. Sahii wanaweza file sahii for emergency protection orders kwa sababu huyo atatoka, na akitoka definitely he will come for the two of them. So that's just my opinion. Yeah, because akitoka venye tu wame explain he will definitely come for the two of them, na inaweza kuwa mbaya zaidi. Unajua huyu ni mtu mwenye labda anakuwa driven with other things na anaweza wafanyia anything. Kama alikatakata brother yake, what do you think he can do to the two of you? Anaweza fanya vitu zaidi. So that's just what I wanted to say.
Yeah.
Mnaweza file kama mna lawyer, sijui how you do it because for my case I used a lawyer to file for emergency. You just say you want to file for emergency protection orders in the court. We go to court and file for emergency protection orders because akitoka atatoka definitely it will be bad.
Yeah.
Yeah. So Kenya nauliza, thank you DDM for that. Kenya nauliza, of course people are asking penye atatoa pesa ya lawyer. Na, sasa mimi niko na swali for both Sadon na Kandi. Like, don't you think it's such a burden kuweka ati babako ndiye anakulipia rent? Hapo hapo naona kama unless babako ni some tycoon in Nairobi. Like, how does that even work? Ya kwamba your dad is the one paying your rent. Why not stay at home then? Si baba ako na nyumba. Why not just go back home? I don't know. Sielewi hapo.
Can I talk? Can I talk?
Yeah, take the mic. Take the mic.
Okay, so since my mom passed away, so my dad remarried again, and so I have a stepmother, me together with my sister, and tuko na ma step sisters na niko na step brother mmoja, so we are eight in total right now. So right now as we came of age, since tulikuwa tushapata ID, tumekuwa kubwa, so ilifika to a point saa we just had to move out at least to figure out life on our own, unaona? So me luckily at least I got something that I can do and at least imeweza kuniestablish, and my sister ndo dada yangu Kandi ndo amekuwa kidogo, alikuwa anakaa na madada zangu pia, my big sisters, au alikuwa anaishi Sivo. So venye alikuwa anakaa na madada zangu huko, so ikabidi baba yangu tena akachukulilie Kandi nyumba at least akae peke yake, 'cause at that time issue ilikuwa ni my sister Kandi alikuwa na issue ya nini, ya pombe sana, but at least sahii imepungua. So ilikuwa inaleta a lot of discomfort kwa hao madada zetu wakubwa. So juu ya clay. Okay, yeah, okay, juu ya clay, ananiambia ni juu ya clay. And so my dad had to look for another house at least yenye itakuwa affordable na yenye at least anaweza kalipia Kandi akuwa anakaa peke yake. So kwa hiyo moment ndo sana ni akakuja Puff akakuja and all those kind of stuff ikaanza ku happen, unaona? So babangu si ati aizi akanini Kandi sahii, cause unajua even my dad alikuwa upset, that I won't lie, because of alikuwa ashamuon not once, not twice, mara kadhaa alikuwa amemwambia achane na mse. So ikafika to a point even my dad, unajua he's still human, akachoka hadi yeye. Sasa mi akaniachia sasa responsibility nikuwe na handle, like kukiwa na kesi yoyote, babangu ananipigia ananiambia, "Hebu enda uangalie Kandi." So that is what I had to do as a big brother, unaona? So my dad, so as of now my dad is still upset, yes, that I won't lie, but he's still a loving dad na tunampenda, me with my sister, and we know that anapenda Kandi regardless whatever happened, unaona? So my dad, because anapenda Kandi, bado alikuwa anamlipia rent, unaona, cause hakukuwa anataka kae na yeye huko because hiyo story ya pombe mostly, hiyo story ya pombe ndo babangu hataki, because nini, my dad is a pastor in a church, so hakukuwa anataka like hiyo nini. So hadi alikuwa amempeleka rehab at some point, alikuwa amefanya everything to make sure that my sister, because let me just tell you something, Kandi is the brightest in our family, is the brightest kwa nyumba yetu. Like even my dad anasemanga Kandi ndo anakuanga bright kabisa, unaona? So it's just life ili happen, aka make some wrong decisions, so it's just up to her ndo saa yeye saa decide anataka saa ku make the right decisions kwa life yake, because nilikuwa nashinda nikimwambia 20 years from now, sis, utakuwa unaongelelea story ingine, na mi sitaki kwenye story ya tuna regret kufanya hii, sasa uko 50 unaanza kuregret mara oh sijui nini nini nini, because I've been talking with her kwanza kitambo, because nilikuwa namwambia anza kujitengeneza ukiwa 20 years sahii, ndo at least ukifika 40 usianze kuregret, usianze kuwa na midlife crisis venye Wajackoyah ako na midlife crisis sahii, unaona? So hiyo ndo kitu yenye nimekuwa nikitry kuambia my sister. So my dad ndo amekuwa akilipia Kandi rent, not because ati hawezi akamhost, but it's because anaweza akamlipia rent, unaona? So alikuwa anataka at least juu nyumba sasa imekuwa juu sasa dadangu akirudi huko sasa nyumba itakuwa ndogo, at least acha sasa hizi, babangu alisema tu acha tu atamlipia rent. So that is what really happened.
So Judge, chukua mic. Judge, chukua mic.
No, nilikuwa nataka uchukue mic wewe mwenyewe hapo. So lakini acha nichukue tu dakika moja.
So Kandi, nafikiria this brother of yours is very sharp and the way you are talking also uko sharp and actually the background yenye umetoka ni background moja swafi kabisa. If your dad is a pastor then nafikiri ulikuwa uko na kashida. However, hiyo shida isikudefine na isikuongeze. Kama ulikuwa na shida ya pombe, watu watoka kwa pombe, especially sasa now uko na mtoto unazidi kugrow kwa 27 years, in the next 3 years utakuwa 30 years, unanipata? So I think hapa hii relationship yako na Wajackoyah, and I'm very sorry guys to say the truth, ni kwamba huyo Wajackoyah na wewe nyote ni walevi na pengine mnatumia hata ile kindukulu, unaelewa? Toka, concentrate kwa maisha yako. Unaona huyu ni brother yako anakulilia kabisa kabisa. So let us fight kwanza, anza kuifight mwenyewe kwa hiyo alcoholism, because your dad anakulipia rent na mlikuwa umetoka out, kumaanisha mwenyewe mlikuwa walevi, unaelewa? Chukua microphone moja kwa moja ndio nisichome zaidi. Niko na lion guys. Chukua microphone, Madam Prosecutor. Sitaki kusema ukweli sana.
Hey, lakini jaji ana rest na lion na mimi hata hakuna, but ni sawa guys. So anyway, nasema hivi wadau, Sakena ameingia hapa akauliza target ni how much. Mkiona mtu kama huyo, huyo ni adui ya progress, mnamuignore tu. Yeah, thank you. That's an enemy of progress. Aya, to focus. So Kandi, I think one thing that has come out from this conversation ni the fact that perhaps it is alcohol ndio ilifanya uka end up na mtu mwenye yuko na watoto wengi, watoto sita. I don't think it is, I don't know, I just feel like maybe you can make a different choice going forward, kwa sababu yeye mwenyewe amesha prove ya kwamba he is not good for you at all. You know, hata yeye anashangaa sasa huyu mtoto anafanya nini na mimi, waelewa. So I don't know, I know Jack does not like me saying that, but it's a fact. You're 27, the guy is uko 50, maybe hata 50 plus, waelewa. It doesn't make sense at all. Hako how old by the way, Kandi? Nisiseme wrong age.
Lakini watu wa bangi wazeekagi hapa kwa mnini, hapa kwa kitanda. Pole sana. Tuendelee lakini.
Ashafika 50 Kandi, ashafika ama na
Na ako almost, I think he's 49. Yeah, he's 49 turning.
Oh, ako 49. Ni age mate wa Lady J.
Yeah.
Huyo ni buka tu kama mimi shosho. Yeah. So ni hivyo. Aha, ako 49 yeah, ako 49 years, anafika 50 soon. Yeah, ni hao ni watu wana turn 50 this year. Timu yetu. So imagine we yawa, mi naona tu maybe ujipende tu venye watu wanakuambia cause aish. Huyo ni size yangu kabisa Lynn. Yeah.
Okay, what I can say is
Passport ni 22. Hapa mtoto, that is the child to the second wife. Mkubwa ni 22 years. Kwa hivyo first wife ako na watoto ni wakubwa, hata maybe wako age mates wake na Kandi. Yeah. Mtoto wake mkubwa kabisa si pengine ni age mate wako Kandi. You know?
Yeah.
Yeah.
But I didn't know that venye tulianzana na yeye, after kukaa na yeye sa that is when I learned he had another wife. Jumia alikuwa ameniambia like the other wife alikuwa ameseparate, of which okay, me I don't judge.
Okay.
Hata sahii if people judge me, all make mistakes. Kila mtu anakuanga na dosari. No one is perfect and everyone is unaweza ni judge if you want and that's okay. So mimi sikuwa najua when I got here, like I'm so easy to forgive. That is why I took him back over and over. And because bond yenye alikuwa na Clay. And then unajua like a narcissistic person is someone mwenye anajua kumanipulate, atakulove bomb at first and then like he buys you gifts, anakutreat vizuri until now anaanza like after you fall in love with them, that is when they start showing you their true colors. So that is what happened. And yes, I am young. I was manipulated and I nini na accept I did a mistake, but it's never too late to start again. And I'm going to love myself for the sake of my kid and myself as well.
Yeah, and by the way you have to move. Lazima sasa utahama tu cause wacha nikwambie kitu. Yes, you guys maybe Sadon anasema it's best aachwe ndani, but it is his constitutional right to get cash bail. Na 15K maybe sisi hatutampatia, but someone else will pay that 15,000 even kesho.
Na he'll be out. Waelewa? So I think it's a matter of, it's just about you finding another location, another house. Venye tu DDM amesema, you just need to move. Okay? Na uishi na mtoto wako because I feel like maybe uelewi ya kwamba by staying away from him you'll progress. We mwenyewe utajiendeleza vizuri. Waelewa? Maybe ni yeye anakurudisha nyuma. Waelewa? So ni hivyo.
Yeah, but we are planning on that. So
Yeah.
for the sake of security, acha tu just move so that we won't able to.
Okay, sawa. Okay. So guys, should I send her the 2K? I'm a judge, what do I do?
Wait a minute, wait a minute, wait a minute. So before utume hiyo pesa ni kwamba I think Don is still Don here.
Okay.
Sir Don.
Yeah, yuko hapa.
Yes, Don, I know your dad is upset.
Yes, I'm here.
Any parent will be upset, especially kwa watoto ukiwa umemkanya, umefanya hivi, but again bado ni mtoto wa your dad. So is there any way unaweza ongea na your dad, mkuwe na meeting wewe na yeye na Kandi, mwende na utetee Kandi, but this time round it will be like a promise kwamba she will not let you guys down again, that dad pia aweze kumsamehe na pia amweze kumcancel because these people ambao wana preach pale kwa church, they have a lot of wisdom, wanakuwaga najua hata kuambia mtu counseling ni kitu ya maisha na hata ya hii substance abuse ama alcoholism and anything, hata kwa marriages. Actually hao ndio wanakuwa counselors wazuri. Mwende muongee na your dad na Kandi, Kandi aeleze, amwambie dad, iko hivi na hivi na hivi na hivi, mimi ni mwana mpotevu, nimerudi nyumbani, advice I'll take this, this and this and this. Na wewe Kandi, hatukwambii uachane na Wajackoyah, he is still your baby daddy, you still sleep together, hakuna mapenzi, but tuna try kuavoid kitu kibaya ambacho utakuwa umeget used to. Ukianza kuanza kupigana ama tukianza kutukanana, uwaga ile stop. So that is what we are preventing. Otherwise we are not coming between your love, you and nani, Wajackoyah. It's for your own security, ndio baadaye usije ukasema watu waliniachilia tu hivi hivi. So that is what nilikuwa nauliza, kama mnaweza enda muongee na baba yenu, then kama ni kumove mwende place ingine tofauti. Hatukatai kabisa. Wajackoyah atatoka pale ndani akwambie baby nini, I want to see kid nini nini, come sleep over, kuja hivi, it's okay, but kutakuwa mmeweka ile heshima na kutakuwa kuna haja ya kuvurugana every time. That is what I wanted to at least mwende muongee na your dad pia. Chukua microphone moja kwa moja, Lady Jacqueline.
Judge, thank you, Judge. Thank you for that. I don't know if there's anything else that we need to talk about. I feel like this is now just a time for this family to wajisort. Kwa sababu mimi, I don't think I can actually raise the 15,000 to bail Wajackoyah out. I don't think I can do it. And it's simply because I think she needs time ili ajisort. Kandi needs time ajisort ndio Wajackoyah atoke. Mimi naweza mpata. By the way, mimi I don't think that nasema siwezi changisha ati kwa sababu alipigana, alipiga bibi, right? I'll be a hypocrite if I tell you that I cannot bail someone out who has beaten their wives up. I'll be a hypocrite. Naweza msaidia atoke. Issue yangu ni moja, because it is his constitutional right. Issue yangu ni moja. If he comes out of whatever now, huyu atajisort, atapata time ya kujisort kweli, waelewa? I feel like maybe it's too soon yeye kutoka. Yeah, I feel like maybe atatoka tu hivi, atakuja atatafuta huyu Sadon aanze vita tena and he will not have learnt any lesson. Yeah, and I don't actually think ya kwamba yeye kukaa ndani itamteach any lesson either, kwa sababu nasikia alishakatakata ndugu yake na panga. Nafikiri huyo ni yule ndugu yake anaitwa nani? Ama ni yule ndugu yake anaitwa landlord. Guys, Kandi ni ndugu yake mgani alimkatakata na panga mpaka kakaa ndani 8 months?
Baron.
Ha?
Baron.
Oh, bado yeye ndio wanga anaitwa landlord, si ndio?
Eh.
Eh, okay. Yeye ndio okay. Anyway, Wajackoyah pia anaishi kwa ploti, sio yeye pekee. Okay. Hata sijui ni lini.
The reason why I think let me acha kusaidia hapo Jacqueline.
Yeah.
I think what Jacqueline is saying ni kwamba Wajackoyah hata akitoka saa hizi guys, kesho asubuhi saa 2 still pali anaitwa nani?
Kandi.
Kandi, mahali Kandi anaishi ndio mahali Wajackoyah ana call home, so ataenda pale pale nyumbani, unaelewa? The reason why we are not doing this is because tunataka nani, Kandi ajipange, ajisort, ndio wasikuwa na confrontations tena.
Kandi ajisort. Yeah, ajipange.
Otherwise kuna msichana ameongea very good point hapa, anaitwa DDM kutoka Canada, ni Mkisii guys, na akona matako makubwa mazuri magumu kwa sababu ya kulamiwa na matoke. Amesema waende kwa wale kwa lawyer wasemeaje, waseme wanataka protection order, ndio hata Wajackoyah akikuja pale ndani ikuwe kuna restraining order, ndio huyu msichana a feel safe before ajipange. Kuama ayamagwi siku moja, hata kama akipata nyumba saa hizi bado atabidi abebe na watu na pick up and all that stuff na kujisort, unanielewa? So hivyo ndo tunaona, na hii koti imeamua kwamba Wajackoyah akae ndani kidogo kama mwanaume. Hata mimi nilikaa one year plus pale ndani na sikukufa na nilichangiwa nikatoka. Wajackoyah, ukishika adabu kama vile mimi nilishika adabu, mwanamke ani natukana tu hapa TikTok, lakini mwanamke physically hata akiniambia fuck you namwambia fuck me, hata akiniambia ni chuchumaa na chuchumaa. Ile adabu nilifunzwa, sitaki tena kujipata kwa mazabe. Kaa kaa hapo ndani kidogo, tutakutoa ndio Kandi ajipange. Na wewe Kandi ujipange haraka haraka. Thank you, very important. I'm dropping the mic, not forgetting that kuna kalayan kako hapo juu. Unaweza
Dada anataka kunini kukula lion yake guys. But anyway, so Kandi, naenda kukuuliza, not that I want to do anything, but uko sawa, unaweza jisort umove, you don't need the help of TikTokers. Uko sawa?
Can say siwezi complain juu kuna place yenye I can get hosted, hivyo ndo tumeamua, like I won't mention where, but in the process ndo tuna organize.
Okay. Ako sawa, anaweza kuwa.
Wacha ni direct,
Wacha nimtumie ile pesa.
Haya, sawa. Ukimtumia pesa
Lady Jacqueline, wacha niongeze kitu, wacha niseme kitu pia. Kuna akiona hayuko safe sana, hata kiama, kuna ma safe house za watu wame go through domestic violence na wanafuatwa na ma partners wao. Reach out to you, naweza kutumia hizo majina, unaweza mtumia, ziko hapo Nairobi. Yeah.
Nani alimwambia ashike kesi ya wizani nayo?
Aya.
Huyu mama anawezaje kuuliza mtu wako Kenya ati uko sawa? Ye mwenyewe ameishi UK na anaomba kama mtu wa nini, kama kiwete.
Oh,
Huyu mama ana akili kweli? Uko sawa? Ye mwenyewe ameishi UK na huyu Lady Cheza wanga na akili kweli?
Okay, sasa anaanza kunitusi, kwa hivyo wacha nimtoe volume. It seems as though your sister-in-law anataka uchangiwe, Kandi. Amesema kwamba nisipokuchangia atafungua live saizi, ataanza kunitusi. Anangoja nimalize afunge live anitusi. So Kandi, if you need help, sema tu roho safi, alafu tutoke hapa moja kwa moja tuende tupande kwa live ya sister in law anaitwa Nyako Short Stories hapa kwa TikTok, achange, waelewa? Amenitusi, amesema naomba kama kiwete. So ni kama sister anataka usaidiwe. Hiyo ndio kitu nimepata hapo. Sister anataka usaidiwe. Ah, sasa utuambie tu rent ni pesa ngapi, deposit ni pesa ngapi, alafu tubebane moja kwa moja, kila moja wetu twende tupande kule. Ah? Tuseme tupin number, tuseme tumeni.
Haya, amesema nimechukua kesi yenye siwezani nayo. Kapish, guys, ni hivyo ama? Ni hivyo ama how are you doing it? Tukimaliza hivi tunaenda kule kwa sababu ni kama anataka kunini kuchase clout na jina yangu. I think she wants to chase clout.
Ndio,
Ni hivyo di, sivyo?
Ni hivyo, tutakwenda kule tena tukachange.
Eh. Ah, twende tukachange. Ah, tuendelee. So Candy, let us continue. And that by the way, wacha tu nimkanyage kidogo kwa sababu anadhaningi yeye pekee ndiye anajua kukanyaga. Yeye alikuwa hapa akiwa ana support Wajackoyah, Wajackoyah akiwa anapiga huyu msichana. This girl was actually pregnant when she was being abused by Wajackoyah. This woman, huyu bipolar, alikaa hapo akadefend by nini Wajackoyah, brother yake. And she knew very well ya kwamba brother yake is an abusive man. Amepiga wanawake wengi akawaland kwa hosi. She did not care that this was somebody else, someone's daughter. So saizi ako kule anaropokwa, anaongea bila akili, anajifanya yeye ndio maybe angeletewa hii kesi. Sasa unaletewa kesi na we mwenyewe huna mbele wala nyuma, si at least uchange at least ya food kwanza kabla hujachangia. At least sisi tunaomba kama kiwete, but we don't changa for food. Si at least uchange ukule kwanza kabla hujasaidia mwingine. Ala, madam, stay in your lane, Omera. Imbuwak ni too much. Imbuwak ni too much. Stay in your lane. Ng'ama openji onge. Ng'ano biro iri mondo ikonygi. Ala, aya, tuendelee guys. Nimemaliza hapo. Tu focus sasa. I am done there. Aya, Redeemed. Kuja. Oh, hakuna nafasi bado. Aya, so guys, so I'm gonna ask you again Candy, just the same way nimekuuliza. Umesema kwamba unaenda kuishi kwa nyumba ya mtu. If you were to need rent, inafaa useme uta need rent ngapi? Hii ni TikTok, kila mtu anasaidika, ili tuone how we can help you. That is all. That's all I can say. But kama uko sawa, daddy ako na nini, uko you are on banking on daddy's bank, basi ni sawa.
LJ, wacha nishukie Redeemed.
Yeah. Ah, sawa DDM.
Haya, lakini venye nimekuambia kama akiona yuko safe mali yuko atakuambia kuna safe house za watu wa domestic violence where she will be very very safe there.
Yeah. Yeah.
Hakuna mtu anaweza mshika na hakuna mtu anaweza mguza, but the problem will be the brother now. Haya, Redeemed, unaweza nishukisha moderators.
Iza, Kandi since upigwe na huyo Wajackoyah ushaienda hospitalini ukatibiwa ukapata matibabu? Kwa sababu dadako ametuambia huwa unaamka unalia, unasikia ni kama una maumivu. Hebu tuelezee unafeel aje?
Okay, nilikuwa hosi jana, nilienda nikaangaliwa, but hawakuwa na hiyo nini ya kufanya the CT scan, so alikuwa amenirefer to I think a German hospital in Upper Hill ama Metropolitan. Wakaniambia estimation ya hiyo nini because for now I don't think the rent is the most important. I think my health comes first. Na hiyo nini walikuwa nasema it's roughly 10 to 15,000. I'm not sure, sija confirm but niliuliza huyo daktari akaniambia Hiyo scan ya kichwa.
Oh, hiyo scan ya kichwa. Hiyo scan. Uko na nini? Uko na SHA?
Sina SHA.
Oh, huna SHA.
Mm.
Guys, German Center inachukuanga SHA. Oh, SHA ifanye, ah, SHA inafanya.
Gani?
CT scan is 15,000. Guys, are there people here who can support her? Alafu rent. Rent saizi unalipa pesa ngapi? Ya tumchangie. I think we need to help her. Rent ni pesa ngapi?
Rent is 8,000.
I don't want mtu kupa. Oh, listen. Sitaki mtu apate excuse ya kwenda kuchase clout na wewe Candy ama na mimi. Sawa, atafute content. Wacha niseme tu, kila mtu atafute content yake. Mimi ndio Wajackoyah alinipigia simu out of the blue.
Wajackoyah hakupigia mtu mwingine simu. Sasa sijui kwa nini mtu ako kwa live yake anahema, amekosa content.
Naona Ajiba anawika kuwika.
Nimempata hapo na watu 600. Ngoja redeem. Nimempata hapo na watu 600. Saa zile ninamweka kwa volume, alikuwa na watu 600.
Naona anawika kuwika.
Sasa suddenly Lady J amempatia content, ndio huyo anahema, at least amepata viewers.
Exactly.
Hey, so I will not give her the relevance yenye anatafuta. Apambane tu na hali yake na watu wake 600. Tuendelee. Aya, so German Center ni 15,000. Sawa. But apart from that rent, yeah, huyo mama mwenye anawika huko amekula pesa hapa TikTok nini? Everyone has a right to kusaidiwa hapa TikTok. Wewe kama unajua hauko sawa, usiseme ya kwamba uko sawa. Waelewa, you have to be honest about your situation. Okay? Koro? Hi, I'm live. Okay. Okay, mama. Yeah, you have to be honest about your situation. Are you playing with the dogs? Okay. Yeah, Koro yuko nje na ako kwa dirisha ananiongelesha. So, yeah, just be honest about your situation. You know, tuambie tu rent unalipa pesa ngapi saizi? Kwa sababu brother yako amesema ni kama dada amechoka.
Rent is 8,000.
Tukusaidie umove kwa nyumba mpya kabla tujamtoa Wajackoyah. Kwa Wajackoyah yenyewe, wacha nikwambie roho safi. Wajackoyah yenyewe tutamtoa kwa jela. Nakwambia tu mapema ujue. Sawa? Na kama tu, ndio sababu nilikuita hapa nijue kama uko in danger or not.
Okay.
Waelewa, akitoka nje. That is why nilikutafuta. Kwa sababu mimi nilikuwa naenda kumtoa leo. Sasa nikasema nikimtoa saizi na huyu msichana ako in danger, tutafanyaje? Waelewa, tutakuwa tumekuumiza. Waelewa? So kama unahitaji help, maybe ni wewe tukusaidie kwanza, ndio sasa tuone hiyo maneno ya Wajackoyah ya baadaye. Akae hapo ndani kidogo, sawa? Kwa sidhani kama familia yake itamsaidia. I don't think so. Or maybe saizi Churchill amesha watch, maybe atamtoa, ni sawa, but we need to secure you first.
Okay. Umeuliza rent is 8K per penye nakaa.
How much are you paying now?
8,000.
8,000.
Yeah.
Ni room, one bedroom
No, it's a bed sitter.
or a bed sitter? Oh my God, bed sitter ni ngumu.
Yeah.
Okay. So if we say that a rent, guys, a rent of 10,000 inaweza mpatia nini one bedroom in another area of town.
Angalia Queen, okay, tunaweza mpatia nyumba ya 10,000 alafu hiyo miezi mingine namba atakuwa anamlipia ama atakuwa anaweza kujimudu.
Yes. 8 na 10 is there's no big difference, D. Kama saizi ana manage 8,000, anaweza manage 10,000.
Yeah, I know. But kumbuka ni babake ndio yamlipia, halipi mwenyewe.
Yeah, lakini 2,000 difference si kubwa. Kama tungesema tunampatia nyumba 15 ndio ingekuwa mbaya, waelewa? Lakini difference ya 8 na 10K ni ndogo sana.
Okay.
Ata manage.
Okay, sawa.
Yeah, ata manage. Yeah, na bado tutamlipia rent, tutamlipia deposit, maybe hata tumpatie pesa ingine ndogo kidogo aanze nayo ka biashara. But hiyo tena itakuwa kupin number. It's not an easy job, lakini inabidi tuifanye. We have to help her as well. Yeah. So nakuuliza tena Candy, are you willing to move away from that area penye unaishi?
Yeah, I'm more than willing. Hata we had that conversation na my brother, nikamwambia it's fair for the both of us, so tunafaa kujipanga tujue venye tutatoka for the sake of our own security.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Vitu za nyumba mko nazo, sivyo?
Yeah, niko na vitu za nyumba.
Okay, excellent. Kwa hivyo tu ni rent na deposit.
Eh,
Sawa. So do you think unaweza tafuta nyumba ya maybe ya 10K? Unaweza tafuta?
Eh, my brother atanisaidia kutafuta.
Yeah. Yeah, ya bedroom moja. Yeah.
Eh.
Guys, mkiandika upuzi mnablokiwa. Naona moderators wana nini chuja vizuri sana. Yeah.
Okay. Sawa sawa. So guys, what should we do going forward? What should we do now? Wacha ni mute. Judge, hebu chukua mic. Hey?
I wanted to say something, eh?
Yeah, take the mic.
Kwa hii situation yenye yako, is it making sense her going to a more expensive place ama she should first go to her pesa kidogo kwanza? Because as per situation vile nimesikiza hii story ya huyu dem, ni babake pastor ndiye amekuwa akimlipia rent. Hana job ama ni mimi sijasikia vizuri? As in, am I making sense?
Ona. Ona, umesema apate a cheaper.
As in for now, unasema ako jobless na mnampeleka kwa nyumba ya more expensive na hana job na babake ni yeye ameishi kumlipia.
Yeah. Guess what? Redeemed, redeemed.
Okay.
Mimi naona hivi. Candy, Candy. This is my suggestion. I feel like, wacha nikwambie ukweli.
Okay.
I feel like Nyako anataka kukuchangia do. Unaweza enda kwake? Anateta sana, nataka kukuchangia.
In fact, hata amesema we na Rafmuli, amesema we so far umemake 30K na huyu dem na Rafmuli amemake 40. Amewaambia mpatie hiyo. Amesema huyu msichana asifike hapa bila ya pesa.
Yeah, amesema kwamba tumepata lion kwa sababu ya, na unajua lion iliingia, lion iliingia when Candy had not even talked.
Exactly. Amesema huyu Rafa mpe hiyo lion.
Hakuwa ameongea.
Huyu msichana
Mimi gifts zangu nimepata hata before she arrived. So I think we need to, I think we need to take you to Nyako.
exactly. Si tumekuwa hapa kutoka ufungue nini?
What do you think, Candy?
We've been here from 4. Tumekuwa hapa kutoka 4.
Yeah.
Wewe hata gift zako ulipata before.
Ili mimi ni focus tu na Wajackoyah venye nilikuwa na focus na Wajackoyah.
Exactly.
Yeah. Mimi Wajackoyah ndio nitamtoa ndani.
Because Lady J, yeah, you have been in situations, eh?
Wacha nikupeleke kwa Nyako.
We have been here and you have put yourself in some situations, eh?
Yeah, ni kama imemuumiza sana, imemuumiza sana.
Sasa, alafu and then another thing, this lady is from a very posh family. Vile tu Rafa amesema, she's from a functional family. Pia hizi tabia, I'm trying to connect hii portal ya kuend up na mwanaume kama Wajackoyah sijaipata because she has the dopest brother and the best dad.
Help her, help her, Lady J. Guys, nikiamua namsaidia mtani support kwa sababu mimi naweza mpatia pesa yangu hata 3,000, 2,000.
Hmm?
Mta support kwa sababu nitaweka hapo namba alafu nyinyi nyote mta disappear. Hiyo ndio shida. She needs help. She's the priority right now. Ah?
But she's not that badly off, Lady J. See, the dad has been helping her. Si ati ako stranded huyu msichana.
No, right now dad ni kama amechoka. Dad ni kama alinini.
He's not stranded.
No, brother yake ametuambia dad kuna venye alinini. Kwa hivyo not that she's okay now. Saizi hayuko sawa. Yeah.
Ako na wazazi wazuri sana huyu msichana.
Okay.
She should even thank God. Ameangusha babake actually.
Okay, Redeemed, don't talk too much on that. Don't judge her.
Hivyo
Usijudge
Okay.
Redeemed, usiongee hivyo.
sana. Hapana, to focus, to
Ya,
Okay, sawa.
focus.
usiongee hivyo jamani.
Usiongee hivyo. I don't even like the tone. Hiyo hapana spendi.
Okay. Poa poa.
Yeah. Kuna watu wana nini? Kuna mtu hapa anaweza kuja kutu. Cock. Wacha nione kama nitaku up. Guys, anyone who wants to help her, mwenye anaweza kuja juu amsaidie akuje. Anyone mwenye anataka kujitolea amsaidie hata na 5, 2K, any amount akuje tu. Atumfukuzi Faith. Sina 15K Haji, huyu ni Gugu. Sina 15K ya kupeana, sorry. Aya. So I need one box nipandishe watu. Spicy, nice to see you, darling. Nice to see you. Aya. Oh, thank you. I love you, darling. I love you. Nahitaji box moja nipandishe watu tafadhali.
Wacha nikupee yangu, Lady J.
Oh, thank you so much. Nipandishe tu, kuna tu mtu nini?
You are welcome.
Kuna tu mtu nataka ni up, maybe anaweza msaidia. Wacha nijaribu. Pin her number. Yeah, I will pin her number. Watu wamsaidie, of course. Lazima tu pin number. But ni kama watu I don't know. Okay. Should I pin your number, Candy? Ile yenye niko nayo. Ni pin? Ama ni pin ya brother yako? Guys, ngojeni tumgoje tuone kama venye atasema. Tunaweza pin number na hataki namba yake iwe pinned. Guys, let me wait for her. Guys, I won't pin the number yet. Yeah, brother, okay.
Unaweza nitumia tu yangu.
Pardon. Nitumie tu yako.
Sawa. Aya, nipatie namba ni pin.
0705.
Okay, ngoja kidogo. Nani Karo?
Jacqueline, can I say something? Lady Jacqueline, can I say something before you pin?
Yeah.
Oh, sorry.
Yeah, go on, Judge. Ongea, ongea.
Can I say something before you pin the number?
Yeah, talk, Judge.
I think the brother's number is the correct number, with the reason why Candy, I've been in such relationships guys, eh? Whereby mwanamke anakupenda zaidi na mwanaume anakupenda zaidi. Candy hawezi taka ule jamaa akuwe ndani. Ni kujichocha tu, amejichocha tu hapa juu tuko hapa. Mwanamke ni mwanamke guys, and when a woman is in love, hata mpige nduru mfanye wapi, itakuwa pini ya huyu brother yake, ndo brother yake atake care everything. Huyu Kandi mnaweza mchangia watu kufika shilingi 15,000, ataenda atambail out yeye mwenyewe. So yeah, brother yake, that is my opinion guys. Samahani sana, najua nawakosea sana. Na nimemute. Pin ya brother yake.
Thank you. Thank you, Judge. Thank you, Judge.
Please, I know.
So, Candy, is that okay? Brother yako ndiye atatutafutia nyumba, atulipie hiyo deposit na rent.
Yes.
Mpaka alipe watu wa kuhama.
Yeah, ni hata nini.
Ni sawa?
Hata I think kama ni ya Hull City atalipia tu ya Hull City.
Yeah, he's here. Your brother is here. Yeah, atakupatia na atapanga kila kitu.
Yeah, it's okay. He's my brother. So there's no problem.
Because kuna kitu Kandi, kuna kitu hapa tunafanyagwa, kuna kitu tuniji tunaambiagwa vitu inaitagwa accountability and transparency. Tutakuja tuulize brother yako, yes. Dada yako tulimtoa kwa hii shida ama tulifanya hivi na hivi. What happened? Utaturuka tuambie I don't know what she did, but we want you to take responsibility since you senior your sister with few years. Unanipata? I think like 3 years. You are a grown man na unaza huyu ni bado ni young sister. So we will use your number. Thank you.
Thank you. Thank you, Judge.
Jacqueline, what do you think?
Thank you. Okay. So, guys, tap, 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 share the live if you can. Sadon, nipe namba yako ni pin tafadhali. Sadon, this is what we need. Tukishamsaidia utanini, utafanya kitu. Guys, block Joy for me please. Mutaniblokie huyo Joy. I know what they do.
Well, Lady Jacqueline, ndio hata Lady Jacqueline, the reason why nimekuambia hivyo ndio ikuwe pia na uzito kule kwa dad.
Sawa, moderators block huyo Joy. Aya. Okay. Yeah.
These pastors are millionaires guys. Tukienda tuseme hata Wakenyans pale kwa TikTok wamekataa hii kitu, wanataka sister yangu aishi vizuri, the dad will chip in. So let us use the brothers.
Yeah, he will.
Yes, thank you.
Yeah, he will chip in. Aya, Sadon, tupe namba yako tu pin tafadhali. I hope that's okay.
Yeah, that's okay. My number is 0710
Okay, let me put it. Let me put it. Okay. 0710.
782
Okay.
3
782. Uh-huh.
342.
342. I don't know if that will work. And ndio hiyo. 10 782 342. Ndio hiyo guys. Namba ndio hiyo. Mkok. Mkok upo? Hi Mkok.
Hi.
How are you?
Fine, thank you. I'm just enjoying the conversation. I have nothing to say.
Oh, do you want to support this girl?
Sure.
Okay. I've put the number up there.
Yes, I'm waiting. I'm waiting for the number.
Oh, nishaeka juu, nishaeka.
Sawa sawa. I'm sending my contribution.
Thank you so much. Thank you. Sadon, jina inatoka nini? Jina inatoka ili moderators waandike jina hapo chini. Yeah.
Jina inatoka Don Okumu. Don Okumu.
Don Okumu.
Yes.
Yeah, Don Okumu. Moderators andikeni hapo chini. Now, guys, Sadon, this is what we are trying to do. We are trying to help your sister get suitable housing. Sahizi, if anything, if she can move as quick as she can, aende akae huko, afocus na mtoto wake, aanze kabiashara ngine kadogo, ache hizi stori zote.
Yeah, I'm hoping that she will not be running back tena to Sivo. I hope she will focus. Kwa sababu mimi hizi relationships kama hizi zinakurudisha tu nyuma kama msichana. Zitakurudisha tu, hautawahi grow. Ukirudi kwa huyu mtu hautawahi grow. Waelewa? Yeah, because they are used to that violence. Yeah, hiyo ndio venye they grew up, bibi akiwa anachapwa. Sasa wewe ni nani? You know? You're not better than their own mother. You're not better. So focus tu na maisha yako mama. Aya, sasa to focus. So guys, so I'm gonna send the 2000 to this number. Wacha nichukue ile simu ingine nitumie hiyo 2K. I'm gonna add you another 1,000. So I'll have given you 2K and the gentleman who sent, ama nitume tu 2K yangu, huyo jamaa alitumia Wajackoyah. So hiyo pesa yake wacha niache tu hapo. Yeah, hiyo ya Wajackoyah wacha tu niache hapo. I don't think I should use it without him. Ule Blessing, unless moderator anaweza mtumia nini share live. Tuone kama atakuwa sawa na mimi kusaidia. Okay, 0710 78 2342. Okay. Aya, so I've sent you 2000. Nimeacha pesa ya Wajackoyah hapa. Hiyo ni pesa yangu 2K. Ya Wajackoyah nimeacha tu hapa. Okay. One. Okay, imetoa Don Okumu. Yeah, imetoa Don. Ah, nishatuma hiyo 2K guys. Mkok unatuma ngapi mama?
Sasa rudisheni moto sasa, Kate Njogu mregesheni hapa juu sasa.
Nani huyo? I've sent. Mkok ashatuma. Aya, Sadon, tuambie how much do you have so far?
Nasema rudishi Kate Njogu sasa hapa juu.
Okay. Keta yuko.
Ni mlevi ameshalewa.
Yuko. Yeah. Kate ata make things worse. Sadon, tupe nini total?
So far it's 4,000.
Excellent. So umetapata 2000 from me.
Yes.
Yeah, and another 2000 from Coke, sivyo? Thank you so Okay. Sawa. Guys, are we there? Tupo ama tuko? Are we there? Guys, tuko? Ni kama hata watu waongei.
Tuko Queen, tupo.
Okay, so stima imepotea huku kwetu, wacha niweke nini? Wacha niweke picha ya High Court ili sasa tuendelee hivyo. Stima imepotea, I'm telling you Kenya. Kenya ni hivyo. But itarudi tu saa hizi, mtaona tu ikirudi. Wacha niweke tu hiyo nini ya High Court alafu we continue until it comes back. Meanwhile, hebu mchukue mic. Msiniache nini, sasa niko kwa giza so it's not easy. La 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 la. Aya, sasa nivo guys, so narudi, I'm coming back. Mtu achukue mic wadau. I'm coming back 2 minutes.
Malkia, hebu ongea na watu dakika 2 nirudi.
Guys, tunasaidia Candy, Candy Dream ako hapo, anahitaji msaada wetu. So tumsaidie guys.
It is Unmuted. So.
Tumsaidie, tumsaidie. Na ujue kuna mtoto mdogo pia. Wanawake wenye tuko hapa, wanaume tuko hapa, ndugu zetu, tumsaidie Candy. Namba iko kwa screen, na ukituma chochote ulichonacho Mwenyezi Mungu atakubariki. Jina ya Mpesa ni Don Okumu. Twende nalo guys, chochote uko nacho, chochote uko nacho unatuma kwa hiyo namba. Don Okumu ndio jina ya Mpesa. Ukiwa na 100, ukiwa na 500, ukiwa na 1000, ukiwa hata na 2K, Mungu atakubless. Tumsaidie dada yetu. Thank you user. Kama umetuma, Sadoni atatuambia. Sadoni, ukipata message kama zinaingia pia utatuambia. Chochote uko nacho, hakuna pesa ndogo.
Yeah, nimepata from Lea right now. So ni watu watatu, watu watatu, watu watatu for so far.
Ya, asante sana. Asante sana. So kitu uta mention tu hizo initial like kama L na hiyo nini namba letter nyingine, the second name peke yake.
Okay.
Usimention hizo majina zao. Asante sana, Mungu akubless. Twende nalo wadau. Chochote uko nacho, hakuna pesa ndogo. Tunamsaidia dada yetu hapa, tumesikia story yake kuanzia mwanzo, so she need our help. Tumsaidie, tusimame na yeye. Hizi vitu sometimes zina happen, huwezi jua kesho yako na shida hazifanani, so twende nalo wadau. Chochote chenye uko nacho tumsaidie dada yetu, na mjue pia kuna mtoto mdogo anahitaji kwenda CT scan, anahitaji kuingia kwa nyumba mpya, so it's a lot but tutamsaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tuendelee kutap tap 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 and share the live. Ukijua kuna mtu anaweza kutusaidia unamshare live. Oh, tunahitaji box moja hapa, sijui ni nani ata drop ya big wings.
Nashuka, Namshukia, namshukia Big Nayami pia yuko chini.
Nani? Okay, thank you so much D. Thank you so much.
Thank you.
Okay.
Mi nataka kwenda kuangalia, nataka kuangalia hii line kama iko nini.
Sawa. No, Judge, Judge, Judge kaa hapo.
Hii line kama iko na njaa, iko na njaa, hii line iko na njaa guys.
Ya Lion itakula, tutaipa hata maji.
Kaa hapo judge, tunakuhitaji.
Sawa. Haya. Maana lion lazima iende iangaliwe nyama, otherwise itanikula mimi mwenyewe guys.
Tunakuhitaji judge wetu.
Anyway, tuendelee. Wakisikia mchango wanakimbiaga wote, lakini kwa udaku wako hapa.
Yami hajakuwa kwa guest, simuoni.
Mpandishe. The reason why I'm saying that is because nilikuwa nataka kwenda kuchukua lunch, sijui kama itakuwa na network, but it's okay. Nikini mtu anipandishe tu nikianguka. Sawa.
Sawa.
Lady J, nikianguka tu nipandishe because network yangu inakuwa mbaya. Haiko inanyesha hapa nje.
Tupandishe watu wenye wako kwa guest.
Haya, wapandishe, wapandishe. Kunanyesha.
Wenye wako kwa guest tunawapandisha. Tunawapandisha mje mtusaidie.
Oh, kwani haikuanda ehe. Hatuku nini? Hatuku peana nini? Inaitwa aje? Guys, imerudi. So tuendelee.
Siwezi siwezi.
Umefanyaje Malkia? What did you do?
No, nilikuwa naongelesha watu, alafu kuna rafiki yako Big Wings alikuwa hapo kwa guest na nimejaribu kumchukua akawa ameondoka. Hebu mtafute.
Oh, Big Wings. Alikuwa hapa?
Yes. Yeah.
Okay. All right. Hebu acha nimtafute.
Yeye wanga private. Ah, siku hizi ako public. Asimuoni hapa sasa. Simuoni hapa kwa viewers, lakini atarudi. Kama aliko hapa ujue atarudi. Maybe alikuwa anangoja nirudi. Sawa. The OG in the house. Wacha nimlete huyo je. Mtu oh, jaji ameanguka. Kwa nashangaa. Oh, amesema ameenda kwa. What's the matter, ma? Has she finished her dinner?
Yeah, I finished.
Janet, did she finish her food? Okay, sawa. Okay, then go on then.
Can you plug it in?
No, no, no. If the charger.
It's
Oh, it's this one.
These, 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 and these.
No, Yeah, the charger is actually just this one, okay?
Okay.
That's the charger. Okay. So now it's charging.
Oh, it's 40%, so I can now turn it on.
Yeah, you can. Stay on the floor. Poleni guys. Koro pia iko hapa. Ah, wacha acheze kidogo, hakuna haraka. Sawa? Aha. Guys, I'm just upping people, guys. I'm just upping people. Ah, Jenny. Okay. Judge ndio huyu ameanguka. Nafikiri network yake. Guys, ni kama network ndio iko na shida. Watu wanaanguka kwa sababu ya network. Sadona ako chai. I don't know kama ako hapa. Oh, yuko hapa, sawa. Sadon, umepata yote after that ama bado? Hiyo stima kupotea ndio imetumess.
So far nimepata from three people.
Aha.
Yeah.
2K, 2K. Alafu
Oh,
ngojeni kidogo guys, ngojeni. Hiyo stima imetumess. In fact viewership ime nini? Tumgoje arudi guys, sawa. Malika Closet. Mrs. President. Guys, I'm just upping you guys in the guests. Wengine wenyu hata maybe hata mjui mko guest, I don't know. Aya, Sadon, tuambie basi.
Yeah, so
Guys, nataka kurestart live saizi tu kwa sababu kuna venye yami hai, kuna venye nikirestart wanapiga. Yes. Don,
Yes.
Tunakungoja utupe total jamani. Nini naendelea?
Donna, unapigiwa simu ama?
Ah, ah, Malkia, no, no, no.
No, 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 no.
Ignore your comment ya D, please. Just give them time. Yes, Don.
Yeah, so I've received 2000, then 2000, then 1284.
Thank you. Hapo sasa. Thank you so much. Hapo sasa, hapo sasa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.